Mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi tarehe 22 mwezi Februari mwaka wa 2025. Jioni nyingine njema tunapokutana kwa habari za magharibi wikendi, taarifa za utendeti ambazo zimeandaliwa na wanahabari wetu ambao wamekita kambi maeneo tofauti kukujuza yanayojiri. Naitwa Nancy Chanji. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja wacha tupate taarifa zetu. Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa washikadau katika sekta ya elimu, wazazi na viongozi kwa ujumla katika kaunti ya Bungoma wametakiwa kutilia maanani na kufuatilia kwa ukaribu mienendo ya vijana haswa walio shuleni. Wengi wa vijana wametajwa kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya na ubugiaji wa pombe haramu, hali ambayo imeshtumiwa vikali na baadhi ya viongozi. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Bedaya Towet na taarifa hiyo kwa uketo.
Anasema hakuna ushauri kwa shule. Sasa si nimewapata na waambia mtusaidiane. Na watoto tumewaambia, Mwalimu Grace yuko hapa, wana guiding counseling kila wakati.
Ni maombi ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kijana Wamalwa Agri Sichere akiwataka washikadau mbalimbali kusaidia kuokoa maisha ya vijana katika shule hiyo. Padri wa shule hiyo Protas Osianjo akitaja kupakana kwa shule hiyo na mtaa wa Kanduyi na barabara kuu kama baadhi ya vigezo inayochangia ukosefu wa maadili shuleni, kauli yake ikiungwa mkono na mwanakamati wa halmashauri ya shule.
Kwa vijana yanaharibu masomo yao, maisha yao. Tusipofanya na kufuatilia haya, the future of our nation can be destroyed in a very short time. It will be distinct.
Shule hii iko katika town na tunapitiwa na Great North Road ambayo mara nyingi inachangia sana katika changamoto za kuwafanya wanafunzi waweze kutoweka katika shule.
Eunice Arubia, afisa mratibu wa NACADA mkoa wa Magharibi, kwa upande wake ametaja mkoa huo kama kitovu cha uzalishaji na utumiaji wa dawa za kulevya, chang'aa na busaa zikidokezwa kama maangamizi ya jamii.
In that for the national survey that we conducted in 2022, it pointed a picture that is not quite encouraging, that Western region leads in production as well as in consumption of illicit alcohol. It is something that is of a great concern to us, and particularly being that Western also is a place where we are having a serious challenge when it really relates to comes to when it really concerns illicit or rather traditional liquor consumption. And particularly one specific one, if I can just point out something like busaa and even chang'aa.
Arubia vilevile ametaja matumizi ya dawa za kulevya kama zenye mchango mkubwa kwa maandamano, kuchoma na hata matokeo mabaya shuleni, washikadau mbalimbali wakitakiwa kuingilia kati kuokoa vijana kutoka kwa janga hilo hatari.
We've had cases in the past where we've actually handled cases of students being referred for counseling to NACADA offices. And you find that, of course, most of it, when you look at it, even the arson strikes in schools and all that, you always find there is a correlation to substance use, because substance abuse fuels most of the vices that happen in institutions of learning.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Bedaya Towet.
Na kwingineko, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameongoza utiaji sahihi wa ushirikiano kati ya shirika la ndege la Kenya na chuo kikuu cha London Metropolitan. Ushirikiano huo unalenga kuimarisha mafunzo ya usafiri wa anga ambayo yatakidhi mahitaji muhimu ya sekta kwa kutoa kozi za bei nafuu zilizoidhinishwa kimataifa kuhakikisha wahitimu wamejitayarisha vyema kwa tasnia ya usafiri wa anga. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, huyu hapa Claire Nyako na taarifa.
Ogamba anasema kuwa uzinduzi huo uliashiria hatua muhimu katika sekta ya anga ya Kenya na kanda.
And work regulations in an environment so that they can thrive, and we work together to ensure that we no longer have situations where for things like issues like relating to accrediting these programs takes too long. We have to deal with it and resolve it. That's why you had KQ mentioned that they are already at an advanced stage in registering a TVET industry, and the accreditation of the programs through CUE will be done so that they can now be put through KUCCPS, so that you receive the students and those students then can become beneficiaries of the loans and facilities that we have through HELB.
Amesisitiza kuwa ushirikiano huo unawakilisha hatua muhimu katika kushughulikia pengo la sasa la ujuzi katika sekta ya usafiri wa anga nchini Kenya na utaimarisha uwezo wa nchi kusaidia katika uchumi wa anga duniani.
From industry, where industry comes up with its own curriculum and says, this is our industry, this is what we need. We can partner with a particular university to deliver, to offer this particular program which we need. Then it becomes easier because the graduates then automatically fit into that industry. And that's why this collaboration is so critical in the aviation sector, because the industry has identified a gap that without this particular training to the degree level in aviation, like whether it is pilots, whether it is engineers, specifically for aviation, we will not be able to meet what we require. So once they collaborate with the universities and the specific niches are produced, then it becomes a very relevant field.
Migos vilevile amesisitiza kwamba ushirikiano wa kihistoria kati ya shirika la ndege la Kenya Airways na chuo kikuu cha London Metropolitan utakuwa uingiliaji kati wa wakati unaofaa ambao utatoa fursa za mafunzo kwa wataalamu wa anga na kuweka mazingira ya utoaji wa sifa zinazotambulika kimataifa ambazo zingeziba pengo hili.
They are coming out, they do not need to be retrained. That is why we're here, and that's why this is exciting.
Katika hotuba yake alikariri kuwa ushirikiano huo ulitoa fursa ya kipekee kwa Wakenya kupata sifa za elimu za juu zinazolingana na sekta ya usafiri wa anga, kuimarisha ujuzi wa wafanyikazi wa Kenya Airways na kuwapa umma pana ujuzi maalum ambao ungeongeza uwezo wa kuajiriwa katika soko la kimataifa lenye ushindani mkubwa.
Why we are getting into an MOU with them so that they can offer those courses primarily to our people to begin with, and then subsequently to other aviation professionals, and then of course to the general public as well.
Kenya colleagues are also looking at offering the courses beyond employees to families. So that will be really exciting. We've still got quite a lot of work to do to design the courses, to design the detail, but that will all happen very soon in the next few weeks.
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.
Na maafisa wa matibabu katika kaunti ya Bungoma wamesema hawatarejea kazini hadi serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Bungoma itakapotekeleza matakwa yao. Kwenye kikao na wanahabari mjini Webuye, wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa matibabu kaunti ya Bungoma Aggrey Khakina na katibu wa tawi la Bungoma Ekisa Ambuche, wanasema serikali ya kaunti ya Bungoma na ile ya kitaifa zimepuuzilia matakwa yao jinsi walivyoelewana awali, ikiwemo kupandishwa vyeo. Maafisa hao wameahidi kuendelea na mgomo wao hadi kilio chao kisikike.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
We started the strike in January 18th, but the COG, Council of Governors, showed an indication that they are going to work on it within 21 days. So we suspended the strike up to 18th of February, on assumption that by the end of that, that issue is supposed to have been resolved. But what are we seeing now? Nothing has happened.
The agreement was meant to address critical issues affecting clinical officers across the country. However, to date, the county government of Bungoma, among other stakeholders, has failed to honor the commitment as outlined in the agreement.
Kuwa na preterm. Lakini kama union tumeona kwamba wafanyikazi wetu, wenzetu, wanachama wetu wanahangaika, wana rely kwa SHA. Na SHA pia imekuwa na changamoto zake. Ni kwamba unaenda hospitali unakuwa forced kuweka mkono kwa mfuko. Huduma ambayo unatolea mgonjwa hospitali unakuwa forced kuweka mkono kwa mfuko. Huduma ambayo unatolea mgonjwa, wewe mwenyewe ukiwa mgonjwa huwezi ipata. Inabidi kwamba ulipie sababu preterm yetu haifanyi. Ndio tunataka serikali yetu ya kaunti, ya jimbo la kaunti ya Bungoma irejeshe comprehensive medical cover ambayo ni haki, ambayo ni sheria kwamba kila kaunti ikuwe imepewa wafanyikazi wake comprehensive medical cover.
Na shutuma za askofu mkuu wa jimbo kuu la Nyeri Anthony Muheria dhidi ya serikali zimeungwa mkono na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa. Akitoa hotuba yake katika hafla ya mazishi ya mwanachama wa chama hicho katika kijiji cha Sipala, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, Wamalwa amesema kuwa Rais Ruto amekuwa akitumia pesa za umma visivyo kuzindua miradi hewa nchini badala ya kukamilisha iliyokuwa imeanzishwa. Wamalwa hata hivyo ametaka kamishna wa IEBC kubuniwa ama ametaka makamishna wa IEBC kubuniwa haraka iwezekanavyo na kufanikisha chaguzi ndogo zilizosubiriwa nchini na kutaka mwenyekiti atakayeteuliwa kuweka haki ya Wakenya mbele.
Sema vile maombi ya kanisa yetu Mungu amekubali ya kwamba Zakayo ashuke asishuke. Pesa alitumia kutoka Nairobi kuja Webuye East ni mamilioni ya pesa. Inashinda hata ile soko ya shilingi milioni 50 alifungua. Hiyo ndio tuko tunasema ya kwamba stop this PR, ya kwamba mshikilie hii team ambayo imepigania wanyonge, imepigana na ufisadi. Wakati wametaka kuuza Nzoia, DAP Kenya ndio tumeenda kotini tukasimamisha. Zakati huu ambao Bwana Chebukati ametuacha, tuwataka, sababu tuna nafasi ya kihistoria kuleta a better IEBC, kuleta a better leadership in the IEBC. Tuwataka tuambie wale wanaohusika to fast track the process ya recruitment ya IEBC. Tuko na by elections nyingi, tuwataka tunyoroshane na hawa watu mara moja. Bishop Muheria amesema siku ya Bwana Ruto is very good in PR. Wamekuwa huku kwetu siku 6, sio mbali na hapa.
Namna familia ya marehemu Malulu Injendi aliyekuwa mbunge wa Malava aliyefariki siku chache zilizopita imetangaza kuwa ni Rais William Ruto, kanisa na familia pekee watakaoruhusiwa kutoa hotuba wakati wa mazishi ya kiongozi huyo tarehe 4 mwezi ujao wa Machi mwaka huu wa 2025. Familia kupitia kwa msemaji wao ambaye ni mwanawe mkubwa wa marehemu Melvin Malulu imetangaza haya katika misa ya wafu nyumbani kwake Lugusi ambayo ilihudhuriwa na viongozi kadhaa akiwemo msaidizi wa Rais Farouk Kibet. Viongozi wa kisiasa watapata nafasi ya kutoa rambirambi zao tarehe 3 ama tarehe 4 siku moja kabla ama tarehe 3 siku moja kabla ya mazishi. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate taarifa hiyo kwa uketo.
Mungu aipokee na ilaze roho yake mahali pema, na washurudishia tu shukrani pamoja na watoto wa Malulu vile wameshikilia Malulu kwa mwezi mmoja bila kuchoka.
Viongozi wanasiasa wanakuja kwa matanga, wanachukulia matanga kuwa mahali pa kufanya siasa chafu. Huyo shetani wa siasa kwa matanga afanye nini?
Na Madam PS, wewe umesema hapa vizuri kabisa, na wewe ndio utashika ile miradi mheshimiwa ameanzisha kuanzia Ikoli. Kila wakati mheshimiwa akikutana na president alikuwa anamsalimia mtu wa barabara Ikoli. Hivyo tu hakikisha hizo mabarabara zimeisha, MTC zimeisha, ya Samisi imeisha, alafu tuomboleze.
CS Mr. Oparanya, tunaomba serikali kuu na serikali ya county government mweze kutilia hiyo maneno. Hii mradi ya maziwa mheshimiwa alikuwa anakumbuka kila mara ni kitu gani atawachia watu wa Malava.
Kufa wengine walikuwa wamemuua mapema. Kama uko hapa, sisi marafiki wa Malulu tunasema kwamba Mungu akusamehe.
Not small money, SHA imetulipia pesa katika hospitali ya Aga Khan.
Hakuna mtu anauliza kiti sahi, hakuna uchaguzi imetangazwa, na vile kijana amesema utaratibu huo ndio tutafuata.
Afisa wa serikali wasiishie kwa assistant chief, wateremuke mpaka kwa village elders.
Binadamu tuache kutakiana uadui. Hata naamini kuna wengi sasa wako mahali wameweka vikundi ya kisiasa kabla kuweka mali pazuri Moses, wanaanza kufikiria mimi ndio ndarithi. Mimi nataka kuambia watu ya Malava, Moses alikuwa mtu mwenye amani.
Na mtazamaji, nikiachana taarifa hiyo ambayo inafungamana na masala ya kifo ya aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi na masharti ya wanafamilia, niruhusu tu niende katika mapumziko mafupi, lakini usisonge bali. Nikirejea moja kwa moja nitakuwa narejea na awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo siku ya Jumamosi, awamu ya saa 2 usiku.